Kutoka hapa Tanzania ambaye ni Neema Ndepanya, yeye yuko hapa, mtaweza kumuona. Lakini katika hii filamu wameigiza watu kutoka Australia, wameigiza watu kutoka Nigeria na Tanzania. Kuna waigizaji wetu ambao wamefanikiwa kuigiza kwenye hii filamu. Na mbali na hivyo, kuna kitu kikubwa ambacho kiko kwenye hii filamu ambacho mtakiona, lakini bajeti yake sio bajeti ya filamu zetu ambazo tumezoea za kawaida, na imekuja katika mapinduzi ya tofauti, naweza nikasema hivyo. Lakini kabla sijaongea sana na kuruhusu vitu vingine, najua nina mambo mengi sana ya kuongea baada ya kuona, ningependa kidogo sijui watu waiangalie kwanza trailer yake kabla hatujaenda mbali, ama ningeshauri nimalize tu kuongea alafu tuongee. Okay. Hii ni filamu ambayo imeshutiwa ndani ya miaka 2 from 2016 to 2018 na release ndio inakuja 2019. Lakini mbali na hapo producer ambaye amefanya hii filamu anafahamika kwa jina la John Kay, ambaye yeye vile vile amecheza. Huyu ni producer ambaye yuko Australia, Sydney, lakini ni mtu ambaye ana uraia wa Burundi na Tanzania na yuko Australia kwa karibu miaka mingi sasa hivi, ila alikaa Tanzania kwa miaka kama 11, 12 kabla hajatoka kwao Burundi. Kwa hiyo katika hii filamu wahusika wakuu kuna Van Vicker, kuna Wema Sepetu, kuna Aunty Ezekiel, kuna mtu anaitwa Stanley Msungu, lakini kuna waigizaji kutoka India, kuna waigizaji kutoka Australia, kuna waigizaji kutoka Nigeria ambaye huyu hajulikani sana. Na mbali na hivyo vile vile kama nilivyosema kwamba imedirectiwa na huyu jamaa ambaye anaitwa Prima Smith ambaye ni Indian film director, na kuna mtu anaitwa Maddie Woods ambaye huyu ni Australian graduate director, na hata ukigoogle ukiandika Prima Smith unaweza ukapata ni mtu wa aina gani. Lakini vile vile kwa hapa Tanzania Neema Ndepanya ndo ameweza kushughulika nayo kwa sababu imeshutiwa kwenye nchi mbili, nchi tatu tofauti. Na producer wa hii filamu ambaye ameandika story yake ni John Kay ambaye nimeshakwambia naye ni mmoja kati ya waigizaji. Lakini hii ni filamu ambayo naweza nikasema imekuwa rated kwa mature audience. Lakini budget ya hii filamu ni 200 million, naweza nikasema hivyo. Na sio, ukiiona promo yake nafikiri unaweza ukaelewa nini ambacho nasema. Na baada ya kikao hichi ama press hii, trailer yake itapatikana moja kwa moja kupitia bio yangu, ukilink pale na bio za watu ambao nitawatangazia baada ya hapa, na utaweza kuona trailer ya hiyo filamu ambayo itakuja kufanyiwa launch mwezi wa tatu ndani ya mwaka huu hapa. So mbali na hivyo vile vile imeshutiwa katika nchi mbili, imeshutiwa Australia, imeshutiwa Tanzania, na imetumia sound studios mbili kubwa, imetumia Best Productions, na naweza nikasema watu ambao wamefanya hii filamu sio watu ambao tumewazoea kila siku, ni watu ambao wako professional kidogo. So kwa sasa kabla sijaenda mbele, maana mengine nitaongozwa na maswali yenu, ningependa kidogo tuone kipande, naweza nikasema trailer yake ambayo watu wengine wataipata kuiona kwenye YouTube, lakini kwa nyinyi ambao mmefika hapa muweze kuona ni kitu gani ambacho kipo, ambapo humu ndani mtamuona Wema Sepetu, mtamuona Aunty Ezekiel na mtaona baadhi ya watu wengine. Then baada ya hapo nitakaribisha maoni, maswali na chochote ambacho mngependa kukifahamu. Ray.
Gharama kubwa, tuangalie macho kwenye screen, turudi nyuma kidogo tukimaliza.